Siendi. Si kwetu.
Twende, twende, angalia.
Naenda kufanya nini? Ah ah.
Twende ukae na mimi tuki like everything.
Wenda msort issues zenyu, utanipata hapa. Kuna mahali naenda, utanipata hapa.
Look at you. Angalia boma yenu. Gate. Na ulikuwa unanitumia do.
Na unanirusha mdomo na ni wewe nilikuwa nakupatia pesa.
Twingine. Sometimes
Lakini si amesema ukweli.
Nilikuwa nimekutrust.
najaribu kukuambia tu sometimes ukuwe na like akili kidogo. Usiweke urembo mbele.
Wewe unatumiaje mwanaume pesa unasahau nyumbani
Angalia.
Wewe naye sina sikuongeleshi tafadhali.
kwenyu kwa wazazi? Juu inakuuma, si ndio? Ni ukweli?
Hapa sio kwenu.
Ni ukweli.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys, thank you, thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Unajua mpenzi mtazamaji, tunafanya kazi ambayo ni maridadi tena zaidi, tunaelekea 200,000 subscribers. Jamani mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe, consider subscribing, Allahumma utakuwa fresh tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia environment, tuko maeneo fulani yanajulikana kama Nyeri. Tuko Nyeri ndani sababu ya yule mwanadada ambaye anajulikana kama Sharon Nderitu, alikuwa ametoka South Africa. Mambo yakaenda vile alikuwa ameenda. Nasikia kwamba jamaa mwenyewe ambaye ni bwanake anasema kwamba kama anataka amsamehe na amrudishie hela zake, lazima wazazi wake wakuje waketi chini wazungumze moja kwa moja, alafu tujue mambo inakuwaje. Lakini kwa leo ni vema, sababu mama wazazi, baba na mama mzazi hawafai kudhalilishwa kwa njia ambayo wanaitwa kama watoto. Nikawauliza kama tunaweza enda kwa nyumbani pale, wakakubali. Jamaa hako hapa kabisa na yupo na mke wake wa pili, sijui niseme hivyo ama inakuwaje. Na sehemu nyingine pale ni Sharon na brother yake of course anajulikana kama Hillary. Tumetoka na wao kutoka maeneo ya Nairobi hadi sasa hapo. Saseni kiongozi, unampanga tu
Poa. Biashara ya.
Unapanga biashara. Okay. Sharon, ukoje? Tuelekeze kwenu sababu umetuambia ni hapa karibu. Naomba nikuwekee mic hapa na tupate sauti yako, sio?
Sawa.
Aya, tuelekeze. Brian, I think tulikuwa na mission moja ya kufika kwao pale, ukasema unataka kuzungumza na mamake, sio? Kwani imekuwaje tena mnashikana shikana? Mapenzi ya nyumba haishi kwenye barabara. Moto moto. Okay. So guys, hawa kuna story zao. Ni aibu kabisa, ni aibu kubwa mtu kutoka nchi ya nje, of course South Africa si majuu, lakini ingekuwa ni vizuri Sharon angekuwa anatembea na mkoba. Sehemu nyingine hapa amefanya ka shopping kidogo, angalau mamake mzazi akimwona pale anafurahia. Lakini sijui labda ataifanya kwa njia ya hela. Unajua kila mtu ama kila jamii iko na mipangilio yake ya kusurprise wazazi. Sharon,
Yes.
unahisije kwamba unarudi kwenu nyumbani
Mnasikia?
bila, let me say bila kitu?
Nasikia sina furaha.
Omwega.
Sina furaha hata kidogo juu nilikuwa nimeenda kumtafutia mzazi, kujitafutia pia, lakini huyo bwanangu kaamua kukula pesa yangu yote. So yeah.
But the biggest question is, kwani labda ulionelea ni vizuri kutotumia mamako mzazi ama babako hela ndiposa labda akusaidie?
Kwa sababu nilikuwa namwamini bwanangu na nilikuwa nafikiria tutajenga kitu kubwa tukiwa na yeye, tutengeneze maisha yetu, lakini akaamua kunisaliti.
Okay.
Yeah.
Wow. Your brother is also a traitor.
Yeah.
Your brother si mtu mzuri pia, sababu ukiweka bwanako pale ensure kwamba ndugu yako anajulikana, sababu ni mpenda hela kuliko maisha ya dadake hata jamii yao, sivyo?
Yeah. Ndio hivi.
Tangu leo unajua sisi hatujui kwenu, unafaa tuelekeze kabisa Nyeri.
Yes.
Basi content itafanya nitembee sehemu tofauti tofauti. Kaka, imekuwaje? Unataka kusimama? Acha nikuwekee mic, labda you have something to say.
Najaribu kumuongelesha angalau tuingie na yeye kule, unajua she has been my security.
You're secure. What do you mean?
Si hata wewe mwenyewe uliona juzi nimevamiwa.
Huko huko siingii, siingii.
Kwa nini?
Si kwetu.
Twende, twende, angalia.
Naenda kufanya nini? Ah ah.
Twende ukae na mimi tuki Like everything.
Wenda msort issues zenyu, utanipata hapa. Kuna mahali naenda utanipata hapa. But huko ndani nayo siingii.
Kindly, sikia, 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 kindly.
Don't talk to your wife. Unajua mwanamke anafaa kukuheshimu, labda ukimwambia jambo fulani.
Kuja, sikia. Twende,
Ni
Labda okay, twende
twende, twende.
sawa.
tungoje pale kwenye lango.
Eh.
Kuja, kuja uone, kuja basi nikwambie kitu. Fanya hivi, wacha twende tuangalie juu sitakaa sana, nikumwambia tu reality.
Eh. So umesema hutakaa sana, aya enda.
Nikumwambia nilikuwa nataka tuende na wewe tumwambie the reality venye mambo iko. At least hata yeye amini ajue kila kitu iko hivyo. Twende na
Enda uongee na yeye. Si ni wewe anajua, sio mimi.
na msichana mwenyewe angalia kwao na alikuwa anatuma pesa, tunaangalia kwao venye kunakaa.
Ati?
Angalia kwao.
Sasa huko ni kwao, sio kwetu. Mimi naingilia wapi kwa hii story yao?
Si alikuwa anatuma pesa na sisi tunafanya.
Hiyo ni shida yao, si shida yangu. Ah ah, mimi sitaki hivyo. Nyie endeni muongee.
Fanya hivi basi. Sawa basi wewe tulia pale. Sitakaa. Dakika
Ni sawa.
Wacha tungoje kwenye lango.
kidogo alafu nirudi. Ama twende tungoje pale kwa gate.
Kwa jua.
Twende. Ah, nitakutafutia mahali pazuri pa kuketi. Twende, kuna mahali. Twende.
But siingii ndani.
I guarantee you security. Trust me.
Security gani?
Hakuna mtu atakuguza. Twende.
Ah.
Hujakuanga hivi kwani pia wewe umeanza ama?
Usinianze pia wewe.
Sawa, pole. Pole, I'm sorry.
Mtazamaji, ukiangalia ni mchezo wa nivute nikuvute.
I'm sorry.
Mpenzi watazamaji, wapenzi walala kitanda kimoja, wako na maisha yao ya kupigania, sivyo?
Lakini hata huyu msichana pia naye mjinga. Kwao angalia venye ameacha. Hata hawezi jenga kwao.
Hiyo ndio mapenzi yangu ya kitambo. Ndio hiyo.
Hata kama ni wewe unaweza acha kwenu ikae hivi alafu na unatumia mtu pesa. Unaongea na ni wewe umefanya tukule hiyo pesa. Jua.
Nilikulazimisha unitumie? Wait. Ongea mimi si.
Na wewe hata kama ni sawa.
Patricia, mbona labda hutaki kufika pale sababu unafaa ufike pale ujulikane pia kwamba Brian ako na mke mwingine.
Acha kwanza waende wamalizane. Wao ndio wanajuana kwa undani. Mimi hapana. Sitaki kuwa involved na hizo mambo.
Sharon, njoo. Kwenu ni wapi?
Huku.
Director, naomba usimame pale kwenye lango labda uone mambo yakoje. Zapata babake pia ni mtu ambaye hapendi mchezo. Eh?
Wapi? Sasa msichana
Mpaka gate yao jamani, hapa ni kwao kabisa. Naona gate imeandikwa Chantel. Unajua Sharon anajitanga Chantel in short form. Chantel. Uliamua kujiandikia jina lako hapo kwenye geti kama ni kitambo ukiwa mdogo, sio?
Yeah.
Okay, so discuss with your man pale. Tuone kama tunaingia sisi wote kwa pamoja, sababu tumekuja sisi wote. Mbona afike njiani akatae? Karibia, zungumza naye.
Twende Brian. Tumekuja kumwona mama, so
sijakuja kumuona.
Oh, babaka yupo around?
naam.
Una bahati?
Sijakuja kumuona ila nilikuwa nimesema for this to solve kwa sababu umesema unitaki already, sisi tushaamua tuna move on.
Tumekuja kumuona kwanza, unajua hujamwambia kuhusu mtoto pia.
Yeah, hiyo nitamwambia.
She had the right to know.
Yeah, hiyo nitamwambia.
That's why we are here. So tuingie.
Venye nilikwambia tu, that is it. I guess hata ushamuelezea juu. Si mna communicate?
Sijamwambia anything.
Oh, sawa, usijali, hiyo ni rahisi sana, nitamwambia. Isikupe stress.
Twende basi.
Na hata sometimes hata wewe mwenyewe look at you, angalia boma yenu, get na ulikuwa unanitumia do.
Na unanirusha mdomo na ni wewe nilikuwa nakupatia pesa.
Watu wengine. Sometimes
Lakini si amesema ukweli.
Nilikuwa nimekutrust.
najaribu kukuambia tu sometimes ukuwe na like akili kidogo. Usiweke urembo mbele.
Wewe unatumiaje mwanaume pesa unasahau nyumbani
Angalia.
Wewe naye si naye sikuongeleshi tafadhali.
kwenyu kwa wazazi? Juu inakuuma, si ndio? Ni ukweli?
Hapa sio kwenu.
Ni ukweli.
Lakini sometimes we bro, angalia.
Unakosa kujenga kwenu unatumia mwanaume pesa.
7 million ingekuwa imejenga hapa isipokuwa tu ni wewe na raha zako.
Umekuwa ukikula do za dada yako, lakini angalia kwenu.
Mbona haujui kunini? Kupanga pesa zako
Nyamaza
Wewe pia ulianza
vizuri,
tafadhali,
maneno.
finances.
nyamaza.
Mimi sijaribu maneno. As a man, hata kama ni wewe ungedu. Mimi nimepewa do.
Story ya mtoi unajua pia hiyo nao ni excess.
Achana na story ya mtoi.
Do ni story ingine, lakini ukiingiza mtoi jo,
Mtoto ni wangu na wake. Hiyo achana nayo.
she's my sister, mi nata feel that pain pia.
Sasa ndio umejua ni sister yako.
So
Hiyo time ulikuwa unatumia pesa, mbona hukuwa unafikiria ni sister yako?
story ya pesa na life ni different.
Hata wakati yeye alienda, mbona hukufikiria kuja uone mtoto wake? Na ni nephew wako.
Sasa si alikuwa na babake, I was sure they were okay.
Hiyo miaka yote.
Si babake anajua anafaa kuwa ana take care of the son.
Ah ah, umesema ni sister yako. Mtu atakuja na salimia hadi nephew yake na mletea hadi katoe kadogo, una make sure ako sawa.
Mi nilikuwa najua ako sawa.
Ah ah, lakini mahali pesa imekuwa involved.
It was not my
Brian, it's time to go.
Hey!
Sawa, twende, haina shida.
Twende tumuone mama, umwambie chenye iliendelea na mtoto, pesa zangu zenye nilikutumia kwenye ulipeleka, kwa sababu I'm sure pia yeye atashtuka.
Mambo na pesa tushaongea. Pesa tumeongea. Hata akishtuka, pesa hiyo story tushamaliza.
Na pia kwa hizo pesa nilikuwa nimekutumia, nilikuwa nimekuambia mjenge mpaka mzazi wangu.
Na nishasema, hata nimekuelezea. Nilikuwa kwa process, but things went up the way they went.
Process gani?
Ya kujenga. You have your brother. So ungekuwa unamtumia doa kuja jenge kwenu. Mimi nikikupeleka kwetu utajua.
Wewe si tulikuwa tumeoana, wewe si ulikuwa bwanangu until ukaamua kuleta kuharibu ndoa.
Mimi nilikuuliza swali rahisi. Miaka 5 yote mwanaume surely 5, 6. Kwani hata sometimes gari inafika mahali na change oil. We mwenyewe ndio umeleta hizi issues zifike hapa penye zimefika. Hatungekuwa tumefika hapo.
Sio mimi, ni wewe. Si ni wewe uliua mtoto wangu, ni wewe nilikupatia pesa yangu na hukujenga, hakuna kitu ulifanya, hukuinvest. Sasa sina kitu na nilikuwa nasoma.
Mbona unasema ni yeye aliua mtoto na uko hapo? Uko na evidence gani ku prove that ni yeye ameua mtoto?
Kwani kazi yake ni gani? Yeye ni baba, anafaa kuprotect huyo mtoto, angempeleka hospitali. Si alisema alichelewa
Kwani
Kwani ni
kumpeleka hospitali?
alisema nini? Haukuwa unasikiza?
watu wangapi wamekufa?
You that dumb? Ulikuwa unamsikiza?
Shut up.
Ni watu wangapi wanakufa?
Hebu jiangalie kwanza.
Wanapelekwa mpaka India na wanakufa. How was I to protect him? Nilijaribu.
He was just a kid.
Pesa ulikuwa unatuma nilitumia,
Acha kumpatia
Lakini hata bro, ungeniambia tu mimi basi hata.
nimejaribu yote.
Pia mimi unanificha na.
Ndio nini ifanyike?
Si nijue tu nikae nikijua hata ninge break hiyo news to her softly.
Wewe mtoto mdogo unaingiliaje mambo ya watu wakubwa? Unaingiliaje maneno? Okay, mimi I had the right to break news kwake.
mtoto ni wa kila mtu kwa familia, si wewe peke yako na venye uliamua na huyu msichana
So,
Exactly.
wako.
Mbona yeye hakuwa anajua venye mtoto wako hakuwa anajua?
Achana na brother yangu kwanza, naongelesha bwanangu, sawa?
Hakuniambia,
Ai.
na
Kwanza nyamaza na
hakuniambia.
nikuulize, wacha nikuulize
Mbona huku
wache kurusha hiyo mgambo
swali.
unashughulika kujua kama ya mtoto
yako.
Mimi
Si alikuwa kwa babake, lazima angekuwa sawa.
wako sawa?
Ngoja kwanza ongee. Unasema?
nimekuuliza swali several times. Wewe kama mzazi, a real parent, unaacha mtoto less than 2 years.
Yeah.
Less than 2 years. Unataka like nani atake care?
Kwani wewe si baba yake? Kwani mtoto ni wangu peke yangu? Nilimpata huyo mtoto wako nilikuwa peke yangu ama pia wewe haukuwa?
Sawa, I did my best. Nilifanya my best.
You did not do your best.
Anyway, you are wasting my time, so it's better tuingie, ushughulike. Tunataka kwenda. Yeah, we have some.
Nitawangoja hakuna mahali naenda.
In fact, the whole thing imekuwa.
Hata siwezi taka uingie.
Unajua uko na bahati nimekuja hapa by the way. Umekuwa na bahati kwa sababu I just want everything ikuwe clear.
Uko na mdomo mingi, unajisikiza.
Oh, sina kwambia ukweli.
Bahati gani? Si ulikuwa umenikujia hapa nyumbani ukikuja kunioa ama ukuleta mahari?
Nilikuja but nilikuja
Kwani ulifosiwa kutoka?
Na nini uko na mdomo mingi hivyo? Bahati gani?
so sina kwambia ukweli. Uko na bahati kwa sababu nimekuja.
Respect the parent.
Respect kana tumeachana. Si tumeachana, si wewe ulisema? Mimi in fact hapa nakuja kama mgeni. In fact nakuja ni kama sijui hapa hata. Hapa hata sijui ni wapi.
Kweli hauna akili hata kidogo aki. Sijui nilikuwa nimeona nini kwako.
Sina akili ndio maana nilitumia pesa zako. Wewe uko nayo, angalia kwenu venye kunakaa.
Yeah. At least you agree.
Angalia kwenu venye kunakaa.
Hiyo pesa nilikuwa nimekutumia ujenge.
Ndio nakwambia angalia venye kunakaa.
I entrusted the money to you.
So ungetumia hata mamako. So si mamako ako na watoto wao.
No.
Ungewatumia, angewatrust.
No, wewe nilikutumia kwa sababu nilikuwa nakutrust, unafikiria uko na akili, utafikiria kujenga, utafikiria kuinvest.
Sasa hiyo akili
Hebu nyamaza juu hauna akili.
yenye unafikiria sina ndio wewe hauna. Juu ungekuwa na akili ungekuwa unanitumia doo zote. Una trust aje stranger? Mimi sijazaliwa na wewe. I'm not your brother, I'm not your sister. So none of my business.
Hujazaliwa na mimi lakini umezaa na mimi. Nimekupatia mtoto.
Watu wengi wako na watoto huku nje. Wengi sana.
Na wajali.
Na hawajali. So story ya kuniambia mambo na mtoto, sijui mtoto, mtoto. Hata mimi nikitaka mtoto wengi nitapata tu.
Ni sawa. Acha kuongea mingi, wacha tuingie.
Hata yeye atanizalia. So wewe usikuwe na
Twende bro.
Sikujua.
sawa, narudi.
Brian.
Some few minutes I'll be back.
Ni sawa, utanipata.
So utatungoja hapo.
Eh.
All right.
Hodi.
Tangulia. Ni
Mama kwani ako bana mwangaliko umeoa.
Hebu muangalie huko.
hizo ni mwangalie. Maisha unaogopa kuingia kwenu?
Hodi. Oh.
Oh, mambo mama.
Welcome.
Nimekumiss sana.
Karibu sana, karibu. Karibuni sana, karibuni.
Asante.
Habari.
Nzuri sana, niko salama, niko salama, karibuni.
Uko salama? Asante. Ah, nice. Ah.
Haya, karibuni sana.
Asante.